Majina naitwa Remi Pascal Mkapa, katibu wa Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara. Leo tunaendelea na zoezi letu, tuko kata ya Bumera, wanacheza Bumera na Kiore, lakini pia kiwanja cha pili kuna Komaswa na Manga. Kwa kama ilivyo kawaida yake ya neno kwamba michezo ni ajira, pia ni afya, ni burudani na pia ni mshikamano mzuri na mahusiano mazuri. Tunaendelea kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Hiki alichokifanya kwa kweli kwa Tarime vijijini, tunajivunia kuwa na yeye kwa kutambua sekta ya michezo. Tunamwahidi kwa pamoja, na mimi kama katibu ambaye nitakuwa mratibu mkuu ambaye naendelea kufanya kazi za kuratibu katika michezo hii, tutaisimamia vizuri na tuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Mimi na madiwani wangu tuko sawa sawa, viongozi wangu wa timu tuko sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge aamini hichi alichokifanya kwa wananchi wa Tarime vijijini kinatekelezwa vizuri. Asante sana.
Deogratias Mang'onde Ndege ni diwani wa kata Bumera. Mimi namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuanzisha ligi ya mpira wa miguu kwa vijana wetu. Kwa sababu naamini kabisa kwamba michezo ni ajira. Na unaona vijana sasa hivi walikuwa wengine wako kwenye makundi mbalimbali, lakini sasa hivi naona kama wanavyoburudika. Leo tuna Kiore na Bumera. Naamini kabisa kwamba hii iwe sio mwisho, natakiwa iendelevu. Kwa sababu akishafanya endelevu tutapata timu ambayo ya wilaya, wilaya imeenda mpaka mkoa, tupate mpaka timu ya taifa. Kwa sababu ukiangalia vijana wetu hata wa Tarime, mmoja anacheza Simba pale ametoka Tarime. Kwa hiyo naamini humu humu kwenye mchezo humu tutapata vipaji ambavyo kimsingi vinaweza kucheza Yanga, vikacheza Simba, wakacheza Kagera. Naamini kabisa kwamba Mheshimiwa mbunge Waitara, tunajua sisi kama madiwani tuko pamoja. Na ndio maana tuko hapa kuisupport timu, angalau wanapo mapungufu, angalau vijana wetu wasipate shida sana sana.
Kwa majina anaitwa Jacob Adongo, ni mratibu wa mashindano ya Waitara Cup, vile vile ni mwamuzi. Zaidi ya yote, tokea awali nilisema kwamba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa hichi alichokifanya ndani ya wilaya ya Tarime. Kwa jimbo hili la Tarime ni muda mrefu mambo kama haya yalikuwa yatokea michezo. Lakini kwa muda mfupi hamasa imeonekana sana. Unaenda kwenye viwanja unaonyesha kabisa kwamba watu walikuwa na kiu. Kwa kweli mimi niendelee tu kusema tumpongeze Mheshimiwa Waitara na aendelee na moyo na ligi hii iwe endelevu, kwa sababu kwa muda mfupi mimi ni mwamuzi, natokea huku Tarime ni vijijini kabisa. Lakini sasa sio kwamba vijijini vipaji havipo, vipaji vipo na nimeona wachezaji wapo, watu wana uhitaji wa kucheza mpira. Nimezunguka kwenye viwanja ukanda wa juu, hamasa ni kubwa sana. Kwa hiyo tu niendelee kumsihi Mheshimiwa mbunge na wadau wengine wa mchezo waungane na Mheshimiwa mbunge Waitara ili waendeleze michezo katika wilaya yetu ya Tarime. Ametoa kile ambacho watu walikuwa wanakihitaji kwa muda mrefu. Ukisikia mtu ana njaa alafu amepigiwa hodi akaletewa chakula, kakipokea kwa mikono miwili, ndo kama hichi alichokifanya Mheshimiwa Waitara. Nashukuru.
Julius Mbaro Magige, natokea kata ya Kiore, ni msimamizi wa timu ya kata ya Kiore. Kwa ujumla, kwanza ni mshukuru Mheshimiwa mbunge Mwita Mwikwabe Waitara kwa kuanzisha ligi hii ya michezo kati ya vijana wa kata mbalimbali hususan katika jimbo letu la Tarime vijijini. Vijana kwa kweli walikuwa na hamu ya kusubiri katika waweze kupata mchezo kama huu, kwa sababu ukiangalia hata kule tulikoanza vijana wamefurahi sana na wanaona kwamba kitendo hiki kinatuunganisha pamoja, na utaona sasa vijana leo wanacheza kata ya Bumera pamoja na kata ya Kiore. Hii ni kuonyesha umoja wa mshikamano katika jimbo letu la Tarime vijijini. Lakini pia mheshimiwa, hii inamfanya kuibua vipaji kwa vijana wetu. Pia ukiangalia mchezo wa mpira ni ajira, lakini pia ni kufanya viungo, ni mazoezi. Unaweza kufanya vijana badala ya kwenda kukaa kijiweni tu, lakini anapoingia kwenye mchezo kama huu, basi unamfanya mwili wake unakaa vizuri, lakini mwisho wa siku anaweza kupata ajira kupitia mchezo wa mpira. Basi namshukuru sana Mheshimiwa Waitara, aendelee hivyo hivyo na hii ligi basi ilete mafanikio ndani ya vijana watakaoonekana kufanya vizuri zaidi. Asanteni sana na kutakia kila la heri.